Ndugu zangu, ngoja niwape pole. Mimi familia hii naona mchungaji wangu ameingia dili. Waombolezaji, mimi familia ya Kurujira, wengi wajui mimi nilipoingia mjini hapa napiga taxi, taxi driver. Huyu mama Kurujira ndiye alikuwa ananikodi kuliko watu wote. Na gari yangu ilikuwa mbovu sana wakati huo. John ndiye anajua, wengine hawajui kwa sababu wengine tumekutana nimekuwa mkubwa hivi. Gari yangu ilikuwa mbovu kuliko magari ya watu wote mji mzima. Ilikuwa inaitwa RAV4. Na RAV4 zile spring za nyuma zikikatika inayumba, John sini hivi inayumba hivi. Hata mtu akipata inaona kama inacheza twist wakati huo. Lakini walikuwa haachi kukodi gari yangu. Kwa hiyo mzee, mimi nakupa pole sana na mama. Lakini hao mabinti kama huyu afisa elimu tumekaa naye Rorya sana. Lakini hao vijana wake ni wadogo zangu hawa. Tumekaa nao mpaka leo wametawanyika huko wanafanya kazi. Mimi naomba tu mama na baba. Baba huyu, babake mtoto huyu. Huyu tumekuwa naye sana. Wakati yeye alikuwa anajua hesabu sana, mimi nilikuwa sijui hesabu. Lakini mimi nawapa tu pole kwa sababu nilivyokuwa natoka Dar es Salaam mmepata shida njiani, lakini Mungu ameweza kuwafika. Na mtakaporudi, Mungu wa mbinguni najua mchungaji wangu atawaombea na mtafika salama katika jina la Yesu Kristo. Sisi tunamtegemea Mungu. Naomba hata ambao wako hapa tumtegemee Yesu peke yake. Sisi watu wakituona mjini tunatembea, watu hawezi kujua tunamtegemea Yesu. Ndio mwokozi wangu na ndio mwokozi wa watu wengi. Hao wote unaowaona tumetoka kanisani, watu tumekuja, wengine wamekaa kule wakina Mzee Swai. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawapa pole. Mzee Kurujira, Mungu wa mbinguni akae pamoja na wewe. Mabinti, Mungu akae pamoja. Hata mama nimeona nazimia sana. Mama, muangalie Yesu peke yake.
Amina.
Ni Yesu peke yake. Kaa ndani ya Yesu peke yake. Na bibi umelia sana. Kwanza asubuhi tunakuja kwako tunakuona unalia. Nimekuambia muangalie Yesu. Yesu ndiye anaweza. Na Mungu wa mbinguni aendelee kuwasaidia.